Najua ni kweli umepitia mambo mengi. Sasa najua hayo nimekwambia, najua utayatekeleza, naye Mungu atakutendea. Bwana asifiwe sana. Najua hayo utayatekeleza na Mungu atajibu maombi yako. Bwana asifiwe sana. Sasa kitabu cha Yoel 2 mstari wa 25 inasema hivi: nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, na jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Bwana asifiwe sana. Nami nitawarudishia ile miaka ambayo imeliwa na nzige, tunutu na madumadu, hiyo miaka itarudi tena. Bwana asifiwe sana. Zile baraka ambazo zimepotea, ambazo ulikuwa hujui utazipata namna gani, ndio nimekwambia usiku wa leo. Nimesema hata hatutaangalia dini. Haleluya. Na hatuja kuja hapa kwa sababu ya dini. Hizi karatasi baadaye tafuta wale watakuwa nazo upate hii moja. Bwana asifiwe sana. Utaelekezwa vile utaipata. Alafu jilo nindapambira ocha kundika haha ndani. Ukikala kupatire choma lacho. Zozo nambe pasta umulongo. Zozo nambe pasta umulongo. Wahukenga. Kala kupatire. Zozo nambe pasta wahukenga. Bwana asifiwe sana. Nashukuru hata wale madams tulikuwa wakati mwingine tunaona kwa Facebook wanasema si ukuje na jeshi pia. Haya, nimekuja, nimeshukuru Mungu. Ndio sasa nimewaona. Wengine huwa wanakualika alafu hawakuji, lakini wao walitualika na sasa wako. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. So ile miaka ambayo imeliwa na nzige na madumadu na parare, basi hiyo miaka maandiko inasema itarudi tena. Bwana asifiwe sana. Ile furaha ambayo ilikuwa imepotea, ile amani ambayo ilikuwa imepotea, basi hiyo amani itarudi tena. Bwana asifiwe sana. Mungu atufundishe na atusaidie. Bwana asifiwe sana. Na atufundishe kuenenda vile yeye mwenyewe anavyotaka. Bwana asifiwe sana. Atufundishe zile njia ambazo tutazifuata. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu afikishe miaka 60 ati awe ati ameanza kuhesabu kukufa. Hakuna. Niliambia hawa watu kwamba hata ukiandikwa hiyo pesa ya uzeeni utakula, utakula, utakula mpaka hii jamaa osha na malaku pofu tumena alafu lamira nyala kucheki. Ndio bana mambo chere moyo. Undare pesa mpaka masija. Kwa hivyo hakuna kukufa hapa mapema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nitawaregeshea miaka ambayo ililiwa na tunutu na nzige na madumadu, chochote ambacho kiliharibiwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Imefika wakati basi shetani naye aharibiwe, aachilie vitu vyako na mali yako na vitu vyote ulivyo navyo, upate kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kililiwa, chochote ambacho kilibebwa na adui, kile basi kipate kurudi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niliwaambia watu wa jeshi, msipopata kazi mndamanyoka leo pasa wala zira hukenge. Msiobarikiwa mndamanyore pasa zira hukenge. Msiohola shida zenu mlizo nazo mndamanyore ana hukenge. Lakini mimi namwambia kwanza leo mndafanikiwa. Kwanza leo mndabarikiwa. Kwanza leo mndamwona Mulungu. Bwana asifiwe sana. Na ni miujiza imeanza, na ile ya usiku wa leo hiyo usikose. Kama kuna mambo mengine unakosa, hiyo usikose. Haleluya. Ndani tutakuwa padogo, tutakuwa hapa tu. Tutamalizana na hizo shida tukiwa hapa hapa hapa. Na kesho asubuhi kuna simu, na hata sio kesho, hata wengine mtapata simu baada ya maombi haya. Bwana asifiwe sana. Baada ya maombi haya nitakufundisha vile ambavyo taa nyota ya mtu huzimwa alafu ikawakishwa tena. Nitakuwakishia hiyo nyota. Bwana asifiwe sana. Wana biashara hata msiwe na neno, Mungu atawasaidia tu. Haleluya. Mungu atawabariki tu, na msivunjike moyo. Pendaneni nyinyi nyote. Bwana asifiwe sana. Nyinyi nyote ni mandugu, mkiwa hapa mji wa Jeshi, nyote ni mandugu. Msibaguane mkasema huyu hivi huyu, no, no, no. Pendaneni nyinyi nyote, alafu baraka atawapa nyinyi nyote. Bwana asifiwe sana, maana nyote ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Alafu zaidi, kuwa na bidii, mtafute Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuwa na bidii, mtafute Mungu, nanyi mtaenda kufanikiwa. Kuna watu hapa hata mlifanikiwa, wale mlikuwa mnanifuata kule Jeshi. Bwana asifiwe sana. Hata kuna harusi hapa juu niliombea hapa siku moja, na ilikuwa inaenda inavunjika, nikaiombea. Ilifanyika haikufanyika? Uliza yule msichana akiwa hapa siku nyingine atawashuhudia, atawaambia. Alikuja kwangu nikamwambia utaolewa, utaolewa. Aliolewa hakuolewa? Harusi ilifanyika haikufanyika? Mpigie simu muulize, mwambie ni nani alikuombea mpaka ukaolewa. Atakwambia alikanyaga kule Mshongoloni. Bwana asifiwe sana. Wakati mambo imeshindikana kabisa, na nikamwambia itakuwa, hakuna kitu kitazuia. Ndio nakwambia mimi nikiwa kiongozi wa rohoni nina uwezo wa kukomandi vile ambavyo huvioni vikakuja kwako, maana Mungu amenipa uwezo huo. Haleluya! Mungu amenipa huo uwezo. Na usikose mkesha, ukianza saa 4 usikose, usikose. Ukikosa shauri yako, mwambie mwenzako ukikosa shauri yako,
Kosa shauri yako.
mwambie mwenzako kosa uchekwe.
Kosa uchekwe.
Saa 4, saa 5 huo mkesha utakuwa unaanza hapo. Hii karatasi hakikisha itakuwa kwa mkono wako, moja tu, moja, na vile utaelezwa wewe fanya, wacha kuleta ushindani hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sio nataka ufanikiwe. Amen. Haleluya. Basi unaona wanaume wakati unaenda unazungushwa, unazungushwa masosho, lakini hivyo ndivyo amba endaje haombe nukalama za kwendani heleni achia hili ni hii. Mama kana kazi ngumu. Yaani anakuzungusha, anakuzungusha, anakuzungusha. Leo utafanikiwa, Bwana asifiwe sana. Leo utafanikiwa, haleluya. Leo utafanikiwa. Na hii ukipata usiandike kitu hapo ndani. Tafadhali usiandike kitu. Alafu nitakuelekeza usiku wa manane ndio utakuwa tunamvamia adui yako. Bwana asifiwe sana. Usiku wa leo tutamvamia tu. Lazima aachilie baraka zako na lazima muende kazi. Anatafuta kazi, utapata kazi. Mimi nakwambia kazi itakutafuta. Mwambie mwenzako utatafutwa. Haleluya. Mwambie jitayarishe kutafutwa. Undamalwa uwe. Mwambie mwenzio undamalwa uwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna na Mombasa bokozi nasema ati natafuta kazi chamba iko. Wewe sasa ukiwa na Mungu unaenda mimi ninakutuma tu. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu wa rohoni nakwambia enda na unatafutwa. Amen. Kutakosekana mtu na utapatikana wewe. Amen. Na ukiamua ukiishi vizuri na Mungu, Bwana asifiwe sana. Siku moja utakuja kunikumbuka. Unakuzambeka roka jamaa kisha Mulungu naye akaike moyo. Bwana asifiwe sana. Utakuja kunikumbuka. Nitakuingisha mahali ambapo ni wakubwa ndio wanakaa pale. Nitakuingisha mpaka wengine watakuwa wakikuangalia na maana wanafunga macho. Wanasema na huyu mtu si alipata D, mbona yuko hapa? Mkubwa anasema achana naye. Bwana asifiwe sana. Wale watu niliwaingisha Imarika, wengine hata nikiwaambia zile grade zao. Bwana asifiwe sana. Na sikukala amala unguzwa watu, maana unguzwa umare shoma zaidi. Alafu hiyo hii anabakia hapo. Ananipigia simu ananiambia, baba, sasa ninasikia watu watapunguzwa hapa. Ninamwambia kwa jina la Yesu, madaunguzwa wengine wewe wao. Bwana asifiwe sana.
Uo hiyo uhao. Bwana asifiwe sana. Promotion hiyo ni kazi kidogo sana. Hiyo ni kazi kidogo sana, unaingia kwa urahisi. Bwana asifiwe sana. Hata mchenda pangana mulolongo yani yekuza ndakuza aza akagwangina ndakuza ambe uo na luvengo uo vino mwisho ndakuza kwako taka la ulaini iko mwisho. Haleluya, andakuza kwako. Amen. Kwanza mimi siku moja nilienda kwa mkutano mmoja kama huu, mzungu alikuwa akihubiri, akaniambia, man of God, you are going far. Nikamwambia kweli? Akaniambia, you are going far, man of God. Na akasema siku moja utanikumbuka, hata kama hatutaonana tena duniani, tutaonana mbinguni, utanikumbuka, you are going far. Mzungu akapanda ndege akaenda Ulaya, na nikachukua hiyo neno na kweli nimeona. Bwana asifiwe sana. Na akina mbona dimoka la kunena na kiheri, maana mimi nenda Ulaya, nenda kwehu na dimoka kunena na kaheri na kalandoni basi, lakini unabii wangu kwako Emmanuel, you are going far. Alafu yeye akapanda ndege akaenda zake. Nikaamini lile neno. Na mimi nami nakwambia mtu wa Mungu, wewe amini tu, amini tu Yesu Kristo atakusaidia leo. Bwana asifiwe sana. Atakuokoa leo. Haleluya. Atakusaidia mtu wa Mungu na utafanikiwa. Na nimesema pia hii Jumaa ya leo ndio sasa tunaharibu kabisa kile ambacho kinakufanya huwezi ingia kwa kazi, huwezi ingia wapi, huwezi fanikiwa, huwezi barikiwa. Hiyo tunaharibu kabisa, tuna hiyo inaisha. Alafu Jumapili tunakanyaga mafuta sasa ya upako. Bwana asifiwe sana. Hiyo pia utaelekezwa vile kulivyo na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Miaka yako iliyoliwa na nzige na madumadu na parare itarudi, itarudi. Bwana asifiwe sana. Baraka zako lazima zirudi. Haleluya. Lazima na wewe uwe mtu tena, uwe mtu tena wa thamani. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa nakuregeshea baraka zako leo. Na kama umeacha mgonjwa nyumbani, atapona, atapona. Mimi nakwambia ukweli. Haleluya. Sasa tutaomba hapa, upako utaenda mpaka nyumbani, utaenda kupata tofauti. Atakwambia uzanilichana lumani ha, sasa nasikia kidogo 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 nimepona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kile kitu kikubwa watu wa Mungu, only imani. Bwana asifiwe sana. Wanaomwamini huyu Yesu wanapata kusaidika. Bwana asifiwe sana. Wanapata kufunguliwa. Hakuna kitu mganga anaweza kukusaidia nacho, hakuna kitu ati mashetani atakusaidia nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini ukipata baraka za Mungu ni za milele. Haleluya. Mimi nataka ubarikiwe, ukule baraka zako na familia yako vizuri milele na miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio ninakwambia hata kama ni nani, ati mtu kama ni wale watu wanaingia waliingianga madevil worship. Kuna vijana hata wa kuhesabu wengi sana walinifuata, na si wa huku jeshi, wa sehemu zingine, wakaniambia waliingia na hawajui watatoka vipi. Nikamwambia nitawatoa tu, nitawatoa, mtatoka huko. Mwingine hata ni mtoto wa mwalimu na ananiambia aliingia devil worshiper. Nikamwambia unatafuta nini na babako ako na mali? Akaniambia aliingishwa na rafiki yake. Siku moja nitakuletea hao watu hapa, siku moja tu. Bwana asifiwe sana. Na watashuhudia walikuwa huko na nikawatoa, nikawaambia mtatoka huko. Bwana asifiwe sana. Na wakatoka, na nikawaambia endeni mbarikiwe na mfanikiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa hata wewe ambaye ni mchawi unasema huwezi wacha uchawi, ni rahisi sana kuacha. Hata unasema ni devil worshiper, ni rahisi kutoka huko. Ninakunyanyua tu na mafuta hivi unatoka huko, alafu ninafunga kompyuta zao, hawawezi kukuona tena, unaendelea kuishi vizuri. Maana wengine walikuambia ukikosa huko hati watakuua, hautakufa. Bwana asifiwe sana. Chama chacha chambo kimbola akundandaze ondafa kundafa, njoo kwa Yesu utaishi. Bwana asifiwe sana, utaishi na hawatakuweza hata wakiwa 100. Mimi hata wakiwa elfu ngapi, wachawi, waganga, wakina nani, hata wakiwa wangapi. Bwana asifiwe sana.
Hawawezi, maana niko na Yesu. Simba wa Yuda, nani kama wewe? Simba wa Yuda, nani wewe? Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani?
Wewe Simba wa Yuda, nani kama wewe?
Simba wa Yuda nani kama wewe?
Bwana asifiwe sana. Hakuna mwingine kama Yesu. Ukimwamini jioni ya leo, my brother, my sister, maisha yako inabadilika kabisa. Bwana asifiwe sana. Wacha kusikiza propaganda za wengine. Wale wengine wanakupatia propaganda ndio waendelee na kukufunga, ndio waendelee na kukutumia, ndio waendelee na kukuletea zile mandoto chafu, waendelee na kukula nyota yako. Lakini hapa kuna watu hapa, hata wengine ni wavutaji mabangi. Kuna watu hapa Mungu anaweza akawaokoa. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza akawatoa mahali, Mungu anaweza akawapeleka mahali pakubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa tu nitawaingisha kwenye maofisi kubwa sana. Kuna watu hapa, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu hapa leo ambaye Mungu anamtafuta ili amsaidie. Bwana asifiwe sana. Yuko hapa. Ukimwamini huyo Yesu utapata kufanikiwa, utapata kuishi vizuri, maisha yako yatabadilika. Haleluya! Mtakaa vyema na Mungu wa mbinguni atawabariki na mkaishi maisha yaliyo mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Wacha kufuata mpinga Kristo anayepinga Injili. Oh, huyo pasta anasijue na wadanganya. Mimi si wadanganyi, nataka niwasaidie. Bwana asifiwe sana. Mkifanikiwa na familia zenu, siku moja mkiwa nyinyi wenyewe mmeshafanikiwa, mtakumbuka hilo neno. Mtakumbuka tu wasema tena yule pasta nashukuru alinisaidia mahali. Ukiona mwingine anampinga Pastor Emmanuel, kumbuka ametegemea hirizi. Kila hirizi itapotea, anayeroga kupitia hirizi ipotee. Haleluya. Kuna pengu nyingi na kazi inaonekana mo mfukoni. Haleluya. Pengu za wende, pengu za kila aina zinangamika tu ghafla. Kana wende ndio enda kazi. Bwana asifiwe sana. Ngina namba bekuna maana u. Haya hao ndo nimenerwa hao. Bwana Haleluya. Hawa keye kwa sababu yani nione nane nani ojeri. Bwana asifiwe sana. Na ujeri wakati mwingine usungu kala undakala kila usiku siku unauona mcheo na una kazi ya kutua mwana mche mwingine na usiku usiku bado ni kumwambiriza na mchana na wamulume sana amba mugoloke no mchana umutongoze na mchana, mbona na mtu wa usiku arere unadoka mchafu we mwana mchengo. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nasema usiku hakuna mtu kuruka hapa. Hakuna mtu kuruka kwenda kwa nyumba ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Wewe baki yako hapo kwako. Hata tona chanji yenye. Kisha wanarukira ngine. Achairi achao. Ngine na mche mwenge mche wa kutosha. Paka unatuwaka sana na usiku usiku. Bwana asifiwe sana. Au usiku hakuna mtu kuruka. Hakuna. Ndio maana shida za ndani zitakalani nyingi. Anaache maana bujwa ni ndani za kila aina. Hiyo matatizo ndagoma. Bwana asifiwe sana. Ndio maana fikara mulume ala dimaka kusukirirwa kala kapenzi. Maana na mulume kare ni ebishalai. Hiyo kitu hakuna hiyo. Bwana asifiwe sana. Kuanzia leo ninawatangazia watu wa Mungu kwamba kuna baraka na kuna ulinzi ambao utakuwa. Bwana asifiwe sana. Akita nakate mkambele na nyuma hana malaika. Anang'amba sawe chagula mairi. Futi tandao wa morchana yumutu. Chagula mairi futi nyingahi? Tandao uko chini ama urichane nayo. Ande kujaloga biashara yayo andambiwa mautu mairi kuna malaika andatsembera. Andamwamba eda urichana naye kumuloga. Ama futi nyingahi? Tandao. Andang'ang'ana nawe usifanikiwe usipate kazi. Andakuzambiwa mautu mairi. Urichane naye apate kazi ama futi nyingahi? Tandao uko chini. Bwana asifiwe sana.
Unaona sasa wengine wana shetani anatatiza vijana ambao sasa wale vijana, Bwana asifiwe sana, ndio sasa ndio taifa la kesho, ndio mtu anaweza na yeye akafanikiwa baadaye. Vikana na pinga pinga nyota kwake anafinikira finikira finikira finikira, hata akitangalwa ni macho mwana mulume ana miaka 40, miaka 30, ndio kama male kazi miriuza toka kare. Utafanikiwa ukiwa kijana, ukiwa mzee utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Hebu nyosha hiyo mikono yako, sema kuanzia leo, aliyechukua pesa zangu lete hapa, lete. Sasa naongea kifalume. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua wewe unaongea kinyonge, ati lete, lete. Haleluya. Sema kuanzia leo, aliyechukua pesa zangu, aliyechukua nyota yangu, lete hapa.
Ndio leo aliyechukua pesa, aliyechukua nyota yangu, alete hapa.
Unaongea hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hautaishi ukiwa unalalamika ili hali wewe uliumbwa ukiwa na nyota nzuri. Bwana asifiwe sana. Hautaishi ukiwa na hizo matatizo. Bwana asifiwe sana. Yeyote ambaye alinyakua baraka zako, hautakufa mapema na utabarikiwa na watoto wako wote. Bwana asifiwe sana. Pakwenda voya mji mwingine, sehemu nyingine za kuko ndani kuko. Bwana asifiwe sana. Hiyo boma watu walikuwa hawafanikiwi, hatukomapata kazi, hatumanateseka kwenda. Bwana asifiwe sana. Nikaenda nikaomba kwa hiyo boma, we mwenye majini akinitua. Haleluya. Akizana mani sasa natuwa ni mashahidi na mala atina mala nipigwe risasi. Pigmamba mulongo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alinifuata mpaka kanisani. Nikamwambia hiyo boma watu watafanikiwa na wani tuwa mwenye na maguluge. Hapa kuna wachawi watanifuata wenyewe na miguu yao. Bwana asifiwe sana. Hata msipopenda mtanifuata tu, mtanitafuta. Bwana asifiwe sana. Lakini ni lazima hawa vijana lazima wafunguliwe. Bwana asifiwe sana. Makita kuku matire sikukuu mana mikoba matafanikiwa mana pesa za kwao. Bwana asifiwe sana. Enye nukala namba mana za marereshe ndojo masojo lazima muje murereshe mame manje lazima urereshe mame lazima undareresha minesele wa lugha na maanisha noni oinye kama namba unikureresha. Haleluya. Sema kila aliyechukua pesa zangu
Chukua pesa zangu,
nipe mwenye nirereshe. Haleluya. Sema kila aliyechukua nyota yangu,
aliyechukua nyota yangu,
sema weka hapa
weka hapa.
na mara nirereshe. Haleluya. Mimi nakwambia my friend, undareresha. Amen. Undareresha, undafanikiwa. Haleluya. Undafanikiwa mtu wa Mulungu, undabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Undafanikiwa maisha yako kakandakala shogarisho. Bwana asifiwe sana. Mulungu ari anamboza atukula kure. Bwana asifiwe sana. Anamboza kula chini alafu anapandisha zulu. Bwana asifiwe sana. Mzungu ari anambira visho, mimi wewe sina thamani, lakini akinamba man of God, you are going far. Na akaniambia mimi ninarudi. Mimi najua sikusema I'm going back America. Hallelujah. But man of God, you are going far, you are going far. Na akasema hata kala kafundona na luheri. Kwa Mulungu ni fundona ana. Wene noni zapambira rero undarikumbukira. Were wachungaji zaidi ya 3,000, zaidi ya 5,000 wachungaji marikala haho ndani. Lakini kana mchungaji aliye mtu ye mzungu tawani tuwa mimi. Wewe zavala yebo yebo. Zavala utuo kalani sieleweka. Bwana asifiwe sana. Akinitoa kizanamba wewe mtumishi wa Mulungu, nikimwamba akinamba you are going far, man of God. Na siku moja fundonana kuko zulu. Fundonana kuko zulu. Kala kafundona kaheri mimi nenda Amerika, lakini kala kafundona kaheri duniani kuko zulu fundonana. Undalikumbuka neno la kwangu. Mzungu akipanda ndege achenda sana. Mimi na mizirembira mtu ahare kukala unaenda kule. Haleluya. Maisha yako siga hao kare. Amen. Haleluya. Maisha yako siga hao kare nataka kuzire uzire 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 no.
Labda sikukuu, Bwana asifiwe sana. Uzire labda kwa sherehe mbizo, birthday. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Sukala unaza kwa sababu labda kuna mazishi, birthday unazosherehekea siku ya kuzaliwa, yaani unaza tu unareresha mambe mwanzi yo kureresha. Haleluya, mutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ariye kana kazi, vijana ajeshi, Mulungu andamubariki na kazi. Hata kama hamunipendi mtapata kazi tu. Undakuta unapigirwa simu upate kazi, takala kuna haja nayo, undapata hiyo kazi, utapata tu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hilo wingu la kazi liko hapa, wingu la uzima liko hapa. Bwana asifiwe sana. Yeye sheria anapanga kumboza kafara mwisho wa mwaka ajitayarishe kufa mwenye, maana kahafa mutu hajeshi, kahafa mutu ha. Bwana asifiwe sana. Afe mwenye basi atumandaishi ha owarishorisho bona malonu sekare nende atumana baru unatama warikautama elakalo na mboga warikaendaje woza sitakufukiza niwe na ha nende sina safari mino yaku. Haleluya. Nicheleni haha. Hapa duniani kuna baraka bado. Mungu atubariki. Bwana asifiwe sana. Wezangana kufukiza unole balai na kuku na kuku. Haleluya. Jamaa mwingine siku nyingine wakalangirani akiamba tiyo nzovu tawe. Yanamba ha nina kiki donga changu. Anzovu kamanda shadima bulea. Amba tawe ni nzovu hao si ng'ombe. Hao ni nzovu tawe. Anamba haki kidonga kitanisaidia kikidonga. Akiamba haya sina be unachimbira tawe lakini tiyo ni nzovu hao si ng'ombe bule siso. Amba ha sasa na wasiwasi kana nzovu ande nalaga mimi ha. Haleluya. Amen. Wafukiza karo muhaso. Aolanzo fana tuwakuza. Amba bado. Haleluya. Akifukiza gahari. Nzovu anatuwakuza. Mishagara kidonga cha muhaso akimsura nzovu yakirarua. Bwana sana. Uzambiro kala kuna nzovu kuko. Yanaamba na kidonga changu nizichokea mini sana. Anaamba beki cho kidonga kicho chokea mini sana. Ao ni nzovu hao. Na kisha vitoshe nzovu hii anakana andakala agasawe galuka uye. Yanaamba indonga itanisaidia. Haleluya. Ngina anambo kala. Ha, ananena ni yuya. Mwasi ni rero, kasi ni rero. Hai. Kala kasi ni rero. Hona niko Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Anaambaje beye? Anaambaje beye? Anaambao ni nzovu shama na wanao, mana hasira. Vichana nao. Wanaamba takia mini kikidonga. Akifukiza. Nzovu anamutua. Mwisho akiamba bei kavindakala. Akihalo kidonga kenda kumufukurizire nzovu akimkotano kidonga. Nzovu anaanza, haja mai galuka kwa chakuka mali. Kuna watu mario kama yamini ukala unafanikiwa kalonda hola. Mwisho matatuo vidonga mambo chakuka mali. Bwana asifiwe sana. Na yeyote yule ambaye akisema ya kwamba pasa mimi nahitaji niokoke, njoo uokoke. Kama ni hirizi, kama ni nini, kesho lete hiyo. Bwana asifiwe sana. Kala ni pengu, ni utuani, ni utuani, Mungu aliye juu atakusaidia. Mungu anaona. Mungu anafanya nini? Anaona. Na Mungu atakuokoa my friend. Haleluya. Atakubadilisha, atabadilisha hali yako na uchumi wako. Kunategemea pengu kaheri. Atimadacha unashereshera muhala wa kwako atumanye sabuna unashataka kumbe uzeka ubani haho ndani usi gago gasikubuje gago mwingine azeka kapengu ho ndani.
Ni matite gago nawe. Mama mwanzio ni matite gago. Haleluya. Ukimwamini undafanikiwa. Ukimwamini Jesu rero maisha yako yanabadilika. Haleluya. Muamini tu huyu Masihi undapata mautu gana kalamazo. Bwana asifiwe sana. Yesu lero ananena nani? Anamboka landie muamini. Vitu vya kwako vindamujira kaheri, baraka zindau ya kaheri, lakini tatizo ni ama sababu muni anahenza umuamini iye haki yako. Bwana asifiwe sana. Alafu vikara mndapata kukala na kelele za furaha. Kuna mtu aliya kwenye goma jaribu kwenye matatizo gako, Mulungu andakumboza kwenye yo bahari hiyo, Mulungu andakumboza kwenye goma kongo, kwenye zo tabu za aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Na Mulungu andakusaidia na maisha gakwako kagandakala viryao garisho kala. Bwana asifiwe sana. Maisha yako ganakala tofauti, maisha yako ganakala madzo. Haleluya. Na undabarikiwa. Sema Bwana Yesu,